Misamaha ya kodi, ningependa kuwafahamisha kwamba serikali inatoa misamaha ya kodi kupitia sheria zake. Sheria zote zina maeneo ambayo anatoa misamaha ya kodi including charitable organizations. Lakini jambo la msingi ambalo lipo kwenye sheria zile ni qualification. Qualifications na conditions, kwamba ili uweze kuqualify kupata msamaha ule kuna condition moja, mbili, tatu. Katika dunia hii hakuna msamaha wowote ambao unatolewa kama blanket, kwamba sasa bwana wewe, kwa sababu wewe unafanya kazi hii unapata msamaha moja kwa moja. Niwakumbushe tu kwamba miaka 4 iliyopita serikali ilikuwa inatoa msamaha ukafikia 4% ya pato la taifa, rekodi ambayo haijawahi kuvunjwa duniani kokote kule, kwamba misamaha unapiga hesabu TRA amekusanya kiasi hiki, alafu unachukua alichosamehe. Ukichukua alichosamehe ukakaa ukaangalia pato lako la taifa unakuta msamaha ni 4%. Alafu sasa unaangalia, je, msamaha huu umekwenda wapi? Na je, msamaha huu umetusaidia nini kwenye kukuza uchumi? Au labda umeenda kwenye mifuko ya watu. Baada ya kufanya utafiti ikaonekana kwamba kulikuwa na matumizi mabaya sana ya misamaha, abuse of tax exemption. Kwa hiyo serikali ikajikita ku review sheria zake. Kwa mfano sheria ya VAT mwaka 2014 imekuwa overhauled, ikaondolewa kabisa sheria yote ikaanza upya. Mwaka 2015 ikaanza kutekelezwa sheria mpya ya VAT. Kulikuwa na misamaha ya individuals, inawataja wengine hata kwa majina, makampuni fulani nini, vitu ambavyo kwa kweli katika dunia ya sasa hakuna kitu kama hicho. Maana ukishamweka Juma, kesho atakuja Hasani.